Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu yangu popote ulipo duniani, assalamu alaikum, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Hatuna budi kumshukuru Mungu muumba wa mbingu na ardhi kwa kutuwezesha na kutupa afya na kutujalia kuwa miongoni mwa wanadamu. Hii ni sifa ya pekee ambayo Mwenyezi Mungu mimi na wewe ametujalia, inatakiwa tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini tuseme tena alhamdulillahi rabbil alamin kwa neema ya uhai ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia na ametupa, kwa sababu tumeona wenzetu duniani kote, mataifa mbalimbali wakiwa wanakufa kwa vifo mbalimbali. Wako ambao wanakufa kwa malaria, wako ambao wanakufa kwa COVID-19, wako ambao wanakufa kwa pressure, wako ambao wanakufa kwa ajali, wako ambao wanakufa kwa mawazo, wako ambao wanakufa kwa maradhi ya ghafla. Lakini kikubwa zaidi, almauti ya ati baghtatan, umauti unakuja ghafla. Na kikubwa zaidi, amali yako ndiyo itakuwa ni malipo mazuri kesho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, dunia imekumbwa na misukosuko, dunia imekumbwa na taharuki, dunia imekumbwa na vifo, dunia imekumbwa na maradhi. Maradhi ambayo ndani yake watu wameyaona kwamba hayana tiba. Lakini tiba ni kumtegemea la ilaha illa Allah. Tiba ni kumtegemea la ilaha illa Allah. Ukimtegemea Mungu katika kila hatua ya maisha yako na kumfanya kwamba Mungu ndiye ambaye amekupa rasilimali ya uhai, amekupa maandalizi ya kutosha katika dunia hii kuweza kumwabudu, amekupa muda wa nguvu wa kumsadiki na kusema kwamba yeye ni Mungu. Ukimtegemea Mungu utavuka hatua kubwa sana. COVID-19 ni maradhi ambayo leo kila mmoja kwa namna yake duniani kote, ukienda Ufaransa, ukienda Amerika, ukienda Malaysia, ukienda Singapore, ukienda Bangladesh, ukienda India, ukienda na Australia, ukienda Amerika, ukienda Tanzania, ukienda Rwanda, Burundi, Uganda, mataifa ambayo labda kidogo hayajazungumzia haya maradhi, unaweza ukazungumza labda Komoro. Lakini tutazungumza hivi karibuni, tumeona rais wa Madagascar. Rais wa Madagascar akiwa ameshika chupa, akiwa anasema kwamba dawa hii ni dawa ya asili ambayo inatibu maradhi ya COVID-19. Na dawa hiyo tumeona baadhi ya mataifa makubwa kama vile Marekani na mengineo wameipinga, na shirika la afya duniani WHO nao kwa namna yao ama nyingine, kama tulivyosikia hatujui, lakini nao wameipinga. Lakini wao ndio wanathibitisha kwamba imewaponesha baadhi ya watu wakiwemo wagonjwa wawili. Lakini COVID-19 ambayo ni 19, maradhi haya ni maradhi ambayo kwanza walioumwa kama wanavyohadithia kwa kupitia vyombo mbalimbali vya habari kidunia zaidi, mimi nazungumza kidunia, wanasema kwamba maradhi haya dalili yake ni kulegea kwa mwili, koromero kuwa na ukakasi kama vile linawasha, lakini pia ni pamoja na kukohoa mara kwa mara, na ikiwezekana hata kama maradhi labda ya kichwa, yani mwili kupata msisimko fulani, kujihisi kwamba tofauti, kama vile mtu ambaye anayeumwa kifua. Sasa lakini dunia inasema kwamba tiba hakuna. Mimi nasema kwamba tiba iko kwake Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tiba hakuna, tumejionea hapa kwetu Tanzania kwa mujibu wa baadhi ya vyombo na mtukufu wetu Rais muona bwana akisema kwamba kuna wagonjwa zaidi ya 100 wamepona. Hii ni neema kubwa, na tunazidi kuiombea nchi yetu ya Tanzania, nchi yetu pendwa ya Tanzania na mataifa yetu yanayotuzunguka. Maana yake nini? Maana yake ili watu waweze kupona na kukaa katika hali ya usalama na maradhi haya yaweze kuondoka. Ni maradhi ambayo ndani yake yameleta mtihani mkubwa, yameleta mtihani mkubwa, lakini mtihani umekuja, watu sasa wanamuelewa Mungu. Watu sasa wanamuelewa Mungu. Mungu alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watakapokuuliza waja wangu, waambie hakika mimi niko karibu sana na najibu kwa yule ambaye anayeniomba, kabla ya mshipa wa fahamu haujafikiria kwamba Abdallah Rashidi Muhammadi anataka kitu gani, tayari Mungu ameshajua kwamba mtu huyu anaomba kitu gani. Mimi na wewe unayenifuatilia tunamuomba Mwenyezi Mungu atujibu maradhi haya ili yaweze kuondoka. Sasa moja kati ya vitu ukivifanya ambavyo wewe hutopata maradhi yoyote, kwanza hutopata maradhi ya kijini, hutopata maradhi yanayosababishwa na bakteria ndani ya mwili na nje ya mwili, katika body structure ndani na nje. Hautosababishwa na kuumwa kichwa, hautosababishwa na mafua makali, hautosababishwa koromelo lako kuuma. Ni kutumia mvuke. Mvuke tunautaja kwa lugha nyepesi, lakini unaweza ukasema nyungu au unaweza ukasema kujifusha. Kujifusha huku, kama utajifusha vizuri na kuthibitishia kwa uwezo wake Allah, hutopatwa na maradhi ya korona, hutopatwa na maradhi ya kichawi, na utaendelea vizuri kulitumikia taifa letu. Uchumi wa nchi yetu utazidi kukua, rasilimali za nchi yetu tutazidi kuzilinda, na wafanyakazi wetu watakuwa na nguvu imara zaidi. Unaweza ukatengeneza mvuke au nyungu nyumbani kwako ili kujilinda na korona. Weka kinga ya nyungu na mvuke au kujikinga na korona. Korona ni maradhi yamepewa jina, lakini ni maradhi ambayo wanasayansi wameyazungumzia sana. Mimi katika mambo ya sayansi sijui, ukiniuliza katika miti shamba nitakutajia zaidi ya miti 11 na baadhi ya vitu ambavyo ukiviweka katika sufuria vinaenda kuua bakteria wote wanaosababisha ukakasi katika koromero, vinaenda kuua wadudu wanaosababisha wewe kukosa pumzi, vinaenda kuua wadudu wanaosababisha kichwa kuuma, vinaenda kuua ule mmeng'enyo ambao unapatikana ndani ya mwili ili uweze kujisaga vizuri chakula. Utumbo mkubwa na utumbo mdogo, unapopata lile joto, baadhi ya wadudu wanakuwa ni wenye kuondoka. Sasa leo tutakwenda kwa vitendo, na baada yetu tutaanza kutaja mti mmoja baada ya mmoja, alafu wewe utafanya nyumbani kwako. Ukishindwa kufanya nyumbani kwako, nitakuruhusu njoo ofisini kwangu Mabibo, utafanya bure kabisa. Najitolea kama sadaka, utafanya bure kabisa mvuke huu. Na huu ni mvuke wa grade 1, mvuke wa kiwango cha juu, ni nyungu ya kiwango cha juu. Tumeambiwa kwamba tiba mbadala au tiba za asili au mitishamba ni kweli inatibu. Mimi na baadhi ya ndugu zangu ambao hawajui baadhi ya madawa mpaka leo. Mtu anakunywa tu mwarobaini. Kuna mtu anakunywa tu mti fulani kwa ajili ya kujikinga na Mungu anamuendelea, anamuondoshea maradhi. Sasa tunaenda kwa vitendo, utanifuatilia inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kama mnavyoona, hili ndo sufuria letu la mvuke, na sufuria hili la mvuke kama mnavyoona haya maji, mnaona yameshachemka hapo. Unaona maji yamechemka, mvuke wake hapo bado hamna dawa, hamna nini, hayo ni maji ya kawaida. Sasa kawaida, baada ya hapa tunachukua majani ya awali. Haya ni majani ya mvuje ambayo ni majani matukufu sana. Majani haya mtoto yoyote asiyelala usiku akikogeshwa na majani haya mtoto analala. Anayeota ndoto mbaya, watoto ambao hawakui vizuri wakikandiwa majani haya, haya ni majani dawa. Mimba ambayo imebemendwa haikui, kuna mimba zimebemendwa, wakitumia majani haya ni majani dawa sana. Kwa tunaweka majani ya mvuje kwa sababu ni dawa, na majani haya ni majani ambayo hata kama mtu una uchawi mwilini, uchawi mwilini ni ana harufu, una uchawi mwilini wowote umetupiwa, hata ukiwa na nuksi saba, nuksi ziko aina saba, riski ziko aina saba, majani haya ukitumia moja kwa moja yanaondosha ile nuksi. Lakini pia tukiwa tunaendelea hapa, tuna majani ya kivumbasi. Kivumbasi kimesifiwa Nyumba yoyote yenye kivumbasi, wachawi hawasogei, washirikina hawasogei, wanga hawasogei. Tunakiweka kivumbasi, nacho kina harufu yake. Kwa hiyo tunakiweka katika nyungu yetu. Nyungu ni ya moto, mnaona yenyewe nimeungua hapo kidogo. Tunakuja katika majani ya mdimu. Majani ya mdimu yana baraka kubwa sana, mnayaona haya, nayo tunaweka katika nyungu yetu au katika mvuke wetu. Tunakuja tunaingia katika majani ya muarobaini. Muarobaini umesifiwa, muarobaini unatibu mambo takriban zaidi ya 40. Muarobaini ni dawa, nayo tunaweka katika nyungu yetu. Yoyote mwenye kunywa muarobaini anapata kinga ya mwili na hapati maradhi ya mara kwa mara. Tuna majani ya mwisho ambayo katika majani yetu 1, 2, 3, 4, 5. Haya ni majani ya 6. Majani ya mbaazi yamesifiwa popote penye mbaazi. Mbaazi unatumika kwa kheri. Wapo ambao wanatumia mbaazi kwa kurogea, wako ambao wanatumia mbaazi kwa dawa. Na mbaazi ni kinga, mbaazi ni chakula, mbegu zake ni chakula. Tunaweka katika nyungu yetu. Sasa hii ni nyungu tayari tumeshaiandaa. Nyungu imeandaliwa na kituo cha Sheikh Sharif Majini International. Kuna maji na tumeweka majani aina 6. Sasa tulia hapo hapo, narudi kwa hatua. Nachukua chupa moja baada ya chupa moja ambazo nitakwambia hizi ni chupa za nini. Kwanza kabisa na mafuta ya karafuu. Unaona watu tunavyowapenda. Mafuta ya karafuu ni mafuta ambayo yana kheri kubwa sana mkarafuu. Kwa hiyo nachukua mkarafuu naweka katika kizibo, alafu na nyunyiza humu. Mafuta haya ya mkarafuu yana kazi ya kudhibiti majini aina 7. Kwa hivyo naweka juu yake mafuta ya mkarafuu, naweka kidogo tu tap. Nikishamaliza nafunga chupa yangu vizuri kabisa. Nachukua mafuta ya mkaratusi. Mkaratusi ni dawa, nayo natia katika kizibo naweka kama kawaida. Mnaona ishaanza kunipalia, ujue kwamba ni dawa. Na kawaida maradhi yale ya corona mnasemaga yanakaa kwenye koo. Sasa hii inaingia inaenda katika koo kabisa, inalainisha wale bakteria wote na kuwaondoa. Na baadaye mimi inshallah nitaingia hapa, nitavua ili bazee na mimi nipige vitu hapa. Pembeni yuko hapa Msauzi katibu, yuko na Dr. Rashidi ambaye alikuwa South Africa, amekuja hapa kwa ajili ya mvuke. Tumeshaweka mafuta ya mkarafuu. Tulia hapo hapo upate faida. Tunachukua mafuta ya Siti Msharifu, mafuta gumzo kabisa duniani. Mafuta haya mwanamama yoyote atakayetumia anafunguliwa ndani ya siku 40, anapata mafanikio makubwa. Hii tunaweka kwa ajili ya baraka. Ukishaua nuksi maana yake upate tena na nini? Na kitu kinachoitwa baraka. Tumeweka mafuta aina ya pili. Haya, tunachukua mafuta ya tatu ambayo inaitwa garlic, kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu ni mafuta makubwa sana kwa ajili ya kukerehesha majini tu na uchawi. Na haya magonjwa unaona kwamba yanasambaa dunia nzima, hivi ni virusi vya kijini pia. Virusi hivi tunaviita kwa lugha nyepesi jirithim, ni bakteria wa majini pia, kwa sababu majini wana uwezo wa kuzini na mtu zaidi ya 20 kwa siku moja mpaka 1000. Na majini wakizini na mtu mwenye maradhi ya HIV au maradhi yoyote, na wewe unaweza ukapata. Sasa magonjwa haya pia yamekuwa ya kuambukiza, vile virusi vinaruka. Kwa hiyo majini ni sehemu ya viumbe ambao wanasababisha virusi kwenda kasi. Nimeweka mafuta aina 4, bado naongeza aina moja ya mwisho kabisa ili uweze kupata faida. Naweka mafuta ya mdarasini, si ndio bwana Msauzi? Haya ni mafuta ya mdarasini, tunayaweka hapo, tunachanganya katika nyungu yetu. Hii ni nyungu special na utaiona balaa lake lilivyo. Tap inapikwa nyungu hii popote ulipo duniani. Kama umepata hivi vitu unavyo, unaiandaa nyungu yako ndani kwa uzuri kabisa na kutoa nuksi zote. Nikishamaliza katika nyungu yetu, tunachukua baadhi ya dawa tunaweka almiti. Almiti ni dawa mojawapo naita dozi au nuskaputi. Unaiona hii ni almiti. Na nyunyiza, hii ndo kali zaidi. Hii inafanya mtu mpaka hata kama anaumwa Atajihisi yuko vizuri. Nanyunyiza hapa almiti kikopo kimoja, natoa hiyo, nachukua alikizamda. Ni dawa muhimu sana hii alikizamda, nayo naweka katika nyungu yetu. Unaona bwana, alikizamda tayari nyungu hapa imeshaanza kubadilika, mvuke umeshaanza kuingia katika herufi nyingine. Haya, nachukua hii kitu hii, umeona bwana, ambayo inaitwa karafuu mayiti. Karafuu mayiti ni muhimu sana hii, na ikatakata alafu naiweka. Umeona unga wake huu? Tayari hapa mvuke nimeshaanza kuupata mimi. Karafuu maiti na ikatakata, naiweka hapo, nailainisha. Umeona bwana, usifanye makosa, usikosee, kwa sababu hivi vitu ni muhimu. Hii karafuu mayiti kwa ajili ya kukerehesha viumbe wote wabaya. Haya, nakuja nachukua dawa moja ya Kihindi inaitwa Kogoni Sinjan Jivan Sanjivani. Wahindi wanaijua ibara lake hii. Hata kama mtu alikuwa anaumwa anyanyuki, akitumia kogoni, ukimpaka kidogo tu inamuingia na habari zake ni nzito. Hata kama kichwa kinamuuma, dakika 5 kile kichwa kinapoa, hata kama alikuwa na homa kali. Kogoni hii unaiona hii, umeona bana, Kogoni Jivan Sanjivani. Naweka kidogo kidogo humu kogoni, tap yenyewe ukinyunyiza tu inatoka kidogo kidogo kogoni hiyo. Na hii kogoni, kama mgonjwa atakuwa na hali mbaya zaidi, anaweka katika koo, eneo hili la koo ni kali mno. Sogea Dr. Chidi, anaweka katika koo kulainisha, au anaweka katika paji la uso, au anaweka katika paji la uso, au anatoa ulimi wake analamba kidogo, kogoni unaiweka. Ni dawa moja ya hatari sana hii, Wahindi wanaijua kutoka Bombay. Mimi naichanganya, alafu kuna kishisha, kwa sababu jambo hili ni jambo la kheri na ni jambo la baraka. Umeona bwana, nalitilia ubani. Huu ni ubani, ubani maka. Nachota kidogo ila hadharati nabii al-Mustafa Saidi sallallahu alaihi wasallam, kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na utukufu wake Allah. Tunaomba nyungu hii na dawa hii iwe ni baraka na yenye kheri, iondoshe kila kiumbe mbaya, iondoshe uchawi na maradhi yote. Amin. Namalizia kitu kimoja cha mwisho kabisa. Nachukua mafuta ya mkaratusi nilishaweka hapo, nimeshamaliza hatua zote na kuja katika hatua sasa ya mwisho. Zunguka Omari, toa hizi dawa, weka pale. Nikishachukua hii nyungu hii, naanza sasa kuikoleza iingie. Wakati huo unaweza ukaisomea rukia. Au billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika bil akhirati hum yuqinun ulaika ala huda min rabbihim wa ulaika humul muflihun wattaba'u ma tatlu ash-shayatina ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut wama yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i waz-zawji wama hum bidharina bihi min ahadin illa bi'idhnillah ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به أرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب مسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Ndugu zangu, mtatusame, hawa ni wanaume, hata vifua vyao vikionekana haina tabu, kwa sababu tunatoa mfano wa dawa. Ingekuwa ni wanawake hatungekubali, lakini picha zetu zitaendelea kuishia katika kifua. Kwa hivyo wale ambao wanafuatilia majumbani, ni lazima utoe nguo zako. Kama utakuwa nyumbani na watu wa aina yako, kama ni wanawake watupu, Unabaki na nguo ya kulalia. Kama ni mwanaume unabaki na bukta au unabaki na msuli. Kama pale Rashidi unaona amevaa msuli, misuli yetu ni midogo, kwa hiyo amevaa msuli. Kwa hivyo dakika 5 zijazo, baada ya kuweka hayo majani, unaiacha nyungu iive, dawa ile ijichanganye, mvuke huu ijikoroge vizuri. Hapa kama kuna mtu ana kifua, kifua kinaenda kinalainika. Kama kuna mtu ana kichwa kinamuuma, kichwa kile kinaenda kinapoa. Chidi, miwani unaweza ukatoa au kama utaiacha isije ikananili. Kwa hiyo sasa shikeni shuka wenyewe. Hii ndio shuka yetu imekaa kinyungunyungu, vuta huko na hawa, huu mvuke sogeza mbele, wataingia kuanzia dakika 15. Tutahesabu dakika 15 kutoka sasa, wataukoroga. Kuna mwiko pale, huo ndo mvuke wetu hapo ndani. Koroga, shikilia hapo, achameni mdomo, achama mdomo. Mvuke ni mkali sana, moshi unaingia, mnaona jasho unatoka au. Hiyo ni dawa. Kumbuka dawa tulizoziweka. Inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu, inna Allaha la yuslihu amala almufsidin wa yuhiqqu Allahu alhaqqu bikalimati walau kariha almujrimun. Afasibtum annama halaknakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. Fata'ala Allahu almalikul haqqu la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Wa man yad'u ma'a Allahi la burhana lahu fa innama hisabuhu 'inda rabbi innahu la yuflihul kafirin. Wa qul rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Koroga, koroga, ingiza tena, tafuta sehemu nyingine, shikilia hapo. Unaona hapo sasa unatoka mvuke unaingia, achameni mdomo. Na hawa watu mvuke ni mkali sana, hata mimi nilikuwa nje huko unanikuta. Hii inaua kabisa bakteria, inaua virusi vyote vya kishaitani, inakufanya hata kama mtu ni mgonjwa aweze kuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Tunawaelekeza hivi kwa vitendo, mtu ambaye atakayeweza kupata majani haya ya mvuje, majani ya kivumbasi, majani ya mwarobaini, majani ya mbaazi, majani ya mdimu, akapata na vitu ambavyo nimevielekeza, basi ni kheri. Ukishindwa utakuja ofisini, tutakutengenezea, utakwenda kutengeneza nyumbani kwako na familia yako. Na mvuke huu unaweza ukauweka sebleni kwako, ikawa inapiga, unafunga madirisha yako, ule mvuke unaingia ndani. Ni mkali sana, ni mkali sana. Na hii ni grade tunasema ya pili, kwa sababu una grade 1 na grade 2. Hii ni grade namba 2. Ni mkali sana. Ndugu zangu, hii ni hatua kubwa, na baada ya hatua hii, wakati huo mgonjwa au mtu ambaye ana majini au mtu ambaye hajisikii vizuri, baada ya kupata mvuke huu anaweza akapata tangawizi kama atakuwa hana vidonda vya tumbo, tangawizi, au akapata juisi ya limao au juisi ya ndimu kwa yule ambaye atakuwa hayuko sawa. Na mdomo anaacha wazi anapokuwa katika mvuke huu, mdomo anauacha wazi. Kwa hiyo inshallah hapa tunaweza tukafungua sasa shuka. Hatua yetu ya kwanza tumeshamaliza. Mnaona hapa Sheikh Omar jinsi alivoloa jasho, Sheikh Chidi mnaona jinsi alivoloa jasho, Sheikh Msauzi mnaona jinsi alivoloa jasho, na hii ni hatua muhimu sana. Ndugu zangu wapenzi, tunataka tumalizie sasa kwa wale ambao mmefuatilia kwa vitendo. Hii ni mvuke au ni nyungu ambayo tunaitoa kwa ubure kabisa. Yoyote ambaye atakayehitaji nyungu hii tunampa free, anakuja ataingia bure. Yeye gharama zake ni kutoka nyumbani na awe na tahadhari ya virusi vyote ikiwemo corona. Umeona bwana, kuvaa vitu vya mdomoni, kunawa mikono kwa sabuni, lakini pia kufata masharti ya Wizara ya Afya pamoja na serikali yetu tukufu. Kwa hivyo hii tunatoa bure kwa jamii inayotuzunguka, jamii iliyokuwepo mbali wanaweza wakaifuatilia katika YouTube na wakatengeneza. Faida ya mvuke, kwanza kuua virusi vya majini, pili kuufanya mwili uchangamke, tatu mgonjwa aliyepoteza appetite ya mwili, mwili wake kurudishwa katika appetite ya kibinadamu. Lakini nne, kwa mtu asiyekuwa na ufahamu, uelewa, mwili wake kutokubali dawa.
Nyungu inakufanya mwili kukubali dawa pia. Kwa mtu mwenye nuksi, hasadi, kijicho, nyungu inakufanya pia nuksi na hasadi, kijicho kutoka. Ndugu yangu, nakutakia Ramadhani njema. Endelea kusubscribe YouTube ya Sheikh Sharif Majini International na kutibia popote duniani ulipo kwa njia ya simu, kwa njia ya online, WhatsApp, Facebook, Sheikh Sharif Majini. Namba zangu za simu ni hizo. Tahadhari na matapeli, tahadhari na watu wanaotumia jina na picha za Sheikh Sharif Majini. Usikubali kutuma pesa bila ya kunipigia video call ili ujue kwamba ndio mimi. Wabillahi taufiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tanzania bila corona inawezekana, dunia bila ya corona inawezekana, na haya ni majaribu ya Mwenyezi Mungu. Ramadhani karim, Ramadhani mubaraka, Ijumaa karim, wabillahi taufiki, salamu alaikum.
Naitwa Bwana Rashid au Bwana Chidi, nimekuja kwa Sheikh Sharif Majini kuja kupata mvuke. Mambo haya yuko nasikia kwenye theory, ila leo nimekuja kuona practical. Mimi mpaka sasa hivi najisikia standard temperature and pressure katika mwili wangu. Nashukuru sana na ametueleza mambo mbalimbali, dawa zilizochanganya humo. Nimejifunza kutokana na alivyoniambia, amechanganya mkaratusi, amechanganya mbaazi, amechanganya kivumbasi, alimiti, alikizamda, kafurmaiti na dawa kadhaa na kadhaa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana na pia nawahamasisha Watanzania au watu waliokuwa nje ya Tanzania kufuata elimu hii au kuja kwa Sheikh Sharifu Majini huku Mabibo, ndio kwenye kituo chake cha dua na tiba. Kwa hiyo sina maneno mengi sana, bali nashukuru nimepata mvuke huu, nashukuru sana nikiwa na wenzangu mbalimbali. Tumejumuika leo siku ya Ijumaa, ambaye Ijumaa ya mwisho nadhani kesho itakuwa ni mwezi wa Ramadhani, jinsi Sheikh alivyotuambia. Kwa hiyo nashukuru sana. Kwa hiyo ni dawa tosha. Nilipokuja hapa mwili wangu ulikuwa nahisi uchovu, lakini baada ya kupata mvuke kwa Sheikh Sharifu Majini, basi mwili wangu sasa nasikia uko vizuri. Kama nilivyoeleza hapo awali, nasikia nipo standard temperature and pressure. Kwa hiyo nawashauri wa Tanzania wenzangu na waliokuwa nje ya Dar es Salaam, nje ya Tanzania, waje Dar es Salaam kwa Sheikh Sharifu Majini na kuzingatia maelezo aliyotoa kuhusu mvuke huu na mchanganyiko wake. Ni hayo tu, nashukuru sana kufika hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sheikh Sauzi, katibu wa Sheikh Sharifu Majini. Kama tulivyoelezea kuhusu dawa hii ya mvuke, ni dawa ambayo ina utofauti na dawa zote. Kutokana na dawa hii inasaidia kama Sheikh alivyoelezea kwa watu wote wenye matatizo mbalimbali, itawasaidia sana kwa kipindi hiki cha Ramadhani. Kama tulivyotoa ofa, mjitokeze kwa wingi, mje kupata dawa hii, itakusaidieni mno. Hatuna jinsi ya kuongea zaidi kwa sababu mengi Sheikh ashaelezea. Kwa hiyo tunakukaribisheni mjitokeze wote mje kupata dawa hii, itakusaidieni sana, especially kwa watoto ambao kama hawana uelewa wa shuleni, wakina mama wanaota ndoto mbaya, kina baba wanaota ndoto mbaya, mvuke huu utawasaidia mno. Wenye ganzi, kichwa kuuma, tumbo kuuma, basi ni dawa itakusaidieni mno kwa kipindi hiki na kipindi endelevu. Kwa hiyo mjitokeze sana kuja kuingia kwenye mvuke huu. Kama sisi wenyewe mlivyotuona pia tumeingia kuonyesha mfano, na kila siku tunaingia, ndivyo hivyo unavyotusaidia. Hata mimi mwenyewe nilikuwa najisikia vibaya siku mbili hizi, lakini kwa kuwa naendelea kuingia kwenye mvuke, basi hata leo najisikia vizuri. Hii ni dawa nzuri ambayo inaochangamsha mwili, inaochangamsha appetite ya kula, inachangamsha mambo mengi katika mwili wako. Kwa hiyo mjitokeze kwa wingi kuja kupata dawa hii ya mvuke. Karibuni sana, tunawakaribisha sana, karibuni sana katika dawa ya mvuke inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin.